Kwani huku mkutano wa BBI eneo la bonde la Ufa ukiwa umeratibiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu mjini Nakuru, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao ni miongoni mwa kaunti 11 zitakazotoa mapendekezo yao wamejitokeza kuhimiza waandalizi wa hafla hiyo kuhakikisha kwamba matamshi ya chuki na ya ukabila yanadhibitiwa. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kitale atupashe matarajio mengi tu ya wakazi wa eneo hilo. Kwako Shitiabai.
Mwanamisi, wakazi hao wanasema si tu kuwacha matamshi ya chuki wakati wa mikutano hiyo, pia wanawataka pia wale viongozi ambao wanaandaa mikutano hiyo kuhakikisha kwamba mwananchi ama Mkenya wa kawaida pia anapata fursa ya kuzungumza na aweze kutoa maoni yake wakati wa mkutano huo, ndiposa wakati watakuwa wakiweza kukusanya yale maoni ya BBI, yule Mkenya wa kawaida aweze kujihisi kwamba aliweza kutoa maoni yake na masuala yake pia yaliweza kuzingatiwa. Hapa naye baadhi ya wakazi. Rafael, je, mngependa kuhusishwa namna gani katika mikutano hiyo na viongozi waweze kujibeba namna gani wakati wanapotoa hotuba yao katika mikutano hizo?
Ningependa kusema ya kwamba mambo ya BBI ilikuwa ni mambo ya wananchi wa Kenya, na viongozi waliketi wakaona ya kwamba ni vyema kuwe na jambo ambalo litaleta Wakenya pamoja. Kwa hivyo sisi kama wananchi ambao tunatazamia kufaidika kutokana na mapendekezo ya BBI, tunavyosema ni kwamba kwanza hili jambo ilianzishwa na wanasiasa, na kwa hivyo ingelikuwa ni fursa njema ikiwa wanasiasa watatuachia sisi wananchi tusikie katika ile kamati ya wale ambao wamewekwa kama team of experts, watuambie ni nini, ili tupate nafasi ya kuangazia, kwa sababu nia yetu ni kuwa katika meli moja kwa mambo ya upatanishi wa jamhuri, ili tuone ya kwamba sisi tunahusishwa na tunasema yale ambao yanatufaa. Ya pili, kwa wanasiasa ambao wanahusika katika hizi kampeni za BBI, tunataka kueleza ya kwamba tafadhali, kwa vile sisi tuliwapatia nafasi ya kutengeneza hii BBI, tunaomba pia kitu cha kwanza kusiwe na mzozano ama mgawanyiko katikati ya wanasiasa. Maana yake sisi wananchi tunawaangalia, na letu ni kutaka kujua ya kwamba nyinyi mko pamoja. First, before you tell us to be together, you must be together. You put your house in order as politicians, kisha baadaye mtupatie sisi wananchi, kwa sababu sisi tunawaangalia. Kwa hivyo ningependa kampeni yoyote ya BBI iwe na amani na wanasiasa wabaki nyuma kidogo, ili wananchi sisi tupate nafasi ya kusema yale tunayotaka.
Umepatiwa fursa ya kwenda Nakuru kutoa maoni yako tarehe 21.
Mimi sijapatiwa nafasi ya kutoa maoni, manake kwanza ninashangaa sana na vile ambavyo ilifanyika. Ni kwamba mimi nilipeleka memorandum kama kiongozi wa waathiriwa wa ndani kwa ndani, na tangu wakati hiyo ile task force ya kwanza haikutuita, niliona tu wanachukua watu.
Kama nani?
Nimefuatisha barua ingine ya kuomba committee of experts kuweza kualika sisi kama viongozi wa waathiriwa tuseme yale ambayo sisi wenyewe tunafikiria. Na hiyo nafasi mimi najua tutaweza kupatiwa hata kama ni mwisho mwisho, kwa sababu nimepeleka barua kwa ofisi sasa. Kwa hivyo wasipotusikiza katika zile public forums, watuite katika ofisi yao kule KICC tuweze kusema yale tunayajua na yale tunayataka. Yes.
Mark, maoni yako ni yapi kuhusiana na mchakato mzima wa BBI, wewe kama mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia?
Ile mambo ninaona katika hii mambo ya BBI, tungeomba serikali hasa rais ya nchi hii atekeleze wajibu ya kwamba aunganishe watu wakuwe kitu kimoja katika hii BBI, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunajua ya kwamba hii BBI inapotoka itatuunganisha iwe tuwe na jamii moja ambayo wanaongea jambo moja katika taifa hili. Maana watu wakienda wakitawanyika itakuwa jambo nzuri, kwa sababu tunahofia yale mambo sio mzuri katika ndani yetu.
Nyinyi wananchi mmepatiwa fursa ya kushiriki kikamilifu kama wakazi wa Trans Nzoia?
Hatujapewa jambo lolote kama hicho, kwa sababu ile kitu ambayo inaendelea hatuchaunganishwa kwa hiyo BBI. So tungeomba serikali ajumuishe ndani yetu ili tukue kitu kimoja, hata sisi tuwe na sauti ya kuongea kuhusu jamii yetu. Hiyo ndio jambo ambaye ningesema, kwa sababu
Wewe kama mwananchi, labda unatazama mahali ulitaka maswala gani yaweze kuunganishwa, labda utapata fursa hii yako inaweza kusikizwa mahali.
ile kitu ningeunganishwa ndani ya hii maneno hasa kwa jamii ya waathiriwa.
Ambayo walioathirika katika taifa hili wangejumuishwa ndani ya hii maneno, kwa sababu hata nao wapate fursa ya kuongea jambo ambaye ilitokea kwa miongoni ya hiyo maneno. Yes.
Kwa majina yangu naitwa John Kiroa, coordinator wa IDP Nyandarua County, pia coordinator wa Central Region. Ile jambo ambaye ningependa kuangazia serikali na kuomba serikali yetu kupitia Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga na Ruto, ile jambo ambaye waliahidi waathiriwa, na hiyo jambo ilifanya waahidi waathiriwa ni kwa sababu ya ile jambo ambayo ilitokea wakati ya uchaguzi. Tukaenda tukachaguana vizuri, lakini tukirudi nyumbani mambo ikatokea ya mafarakano kwa sababu ya uongozi. Tunaomba hivi, ile pesa ambaye Uhuru Muigai Kenyatta alisema ya kwamba akatoa na akaomba msamaha ya serikali tatu ambayo ilikuwa mbele yake ya baba yake Kenyatta na Mwai Kibaki na Moi, akaomba msamaha, akasema ya kwamba wale watu wote ambaye waliathirika katika Jamhuri ya Kenya watapewa fidia. Na tukaona serikali ikatoa pesa ikapea wengine mashamba eka 2.25, wengine 410,000, wengine 210,000 na wengine 50,000. Lakini sasa hivi tunawaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua ya kwamba hii jambo iliongelewa hivi majuzi na Uhuru Muigai Kenyatta, akaambia bunge ya Citizen, bunge ya Senate na bunge ya National ya kwamba watoe 10 billion wapee waathiriwa. Na hiyo jambo kiongozi wetu wa nchi na sisi waathiriwa wameandika barua ya kuomba hiyo pesa. Hivyo tunaomba serikali ipee waathiriwa pesa kwa haraka.
Wewe wa mwisho, nyinyi kama akina mama mmehusishwaje katika masuala hii, na je, ni masuala yapi mngependa yaweze kuangaziwa wakati wa mchakato wa BBI?
Mimi kwa majina naitwa Evelyn Wasia na ningependa kusema hivi. Jinsi tunavyoona BBI inavyoendeshwa, kama wamama hatuoni kama inaenda vizuri kwa sababu tunaona kama kuna mtawanyiko. Na sasa tunaomba viongozi wetu ya kwamba sisi wote ni Wakenya na hii BBI ni yetu. Tungependa vijana, wamama, wazee wote wahusishwe na hata viongozi waweze kuhusishwa kutoka sehemu mbalimbali ya nchi, isikuwe kuna mmoja anawachwa nje. Kila mtu ahusishwe, tutembee katika hii meli tukiwa mtu mmoja ndio tuweze kufaulu.
Masuala gani nyinyi kama wamama wa vijiji mnaona kwamba haijaangaziwa katika mchakato wa BBI?
Sisi kama wamama tunaona ya kwamba wamama hawajaangaziwa kwa njia hii. Tuna shida ambazo tuko nazo mashinani ambazo sisi wamama wenyewe tunastahili tuwekwe ndani tueleze jinsi tunavyopitia, kwa sababu mtu mwingine hawezi sema jambo ambalo linakufinya. Tukiwekwa wale wamama wa chini, sisi wenyewe tunaweza ongea na inji isikie kuna jambo fulani ambalo wamama wanapitia. Ni mambo mengi tunapitia.
Asante. Mwanahamisi, kama umeweza kuwasikiza, wengi wao wamekuwa wakizungumza sisi kama waathiriwa, sisi kama waathiriwa. Wengi ambao wamefika hapa kutoa maoni yao kuhusu mchakato wa BBI wanasema kwamba waliweza kuathiriwa katika uchaguzi wa mwaka 2007 wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Hivyo basi wanasema kuna umuhimu mkubwa wao pia kupatiwa nafasi ya kuweza kutoa mchango wao katika mchakato wa BBI moja kwa moja bila kutumia baadhi ya viongozi wao wenyewe, wakiweza kutoa mchango wao waweze kuelezea ni yepi aliweza kutokezea wakati wa ghasia za mwaka 2007, na pia waweze pia kutoa recommendation zao za kuonyesha kwamba mambo haya yasitokee katika uchaguzi nyingine, inapaswa iwekwe sheria aina hii. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai,